Jinsi ambavyo social media zinavyochangia aidha kupewa visa au kunyimwa visa. Kama ni mara yako ya kwanza umeingia katika channel hii, please subscribe, share and like for more of my videos. Mimi ni Jesse Vlog Swahili. Na leo nimekuja na content hii, social media ni jinsi gani ambavyo zitakusaidia wewe ukapata visa au zikachangia wewe kunyimwa visa. Social media ziko nyingi, Facebook, Twitter, kuna Snapchat, kuna TikTok. Social media zote ambazo wewe umo. Tunajua sasa hivi vijana tumetawaliwa na hizi social media. Na si jambo baya kwamba social media zimetutawala, lakini kuna wengine ambao wametawaliwa na social media kwa ubaya. Yaani wanafanya mambo ambayo si mazuri katika social media, kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii mitandao ya kijamii pia inaweza ikaleta madhara makubwa sana kwa wewe ambaye unataka kusafiri kwenda katika nchi za watu, unataka kwenda labda unataka kwenda Marekani, unataka kwenda sehemu yoyote ambao wewe unataka kwenda nchi za Ulaya. Kwa sababu kuna baadhi ya mabalozi ambao wanaangalia social medias kwa ajili ya kuzijua tabia zako. Unapeleka information zako pale na wao unakuta hajui kama zile information unazozitoa ni za kweli. Wao wanachohitaji kujua kwamba je, kile unachokielezea pale ni kweli. Kama tunavyojua sasa hivi watu wengi wamekuwa wakidanganya balozi, kumekuwa na kufoji information, kunakuwa kufanya mambo ambayo yani ni forgery. Kwa hiyo ili balozi akujue wewe vizuri, zipo balozi ambazo wanatumia social media kwa ajili ya kuangalia applicant kwamba huyu mtu je, ni mtu wa aina gani, kwa sababu uhalisia wa mtu utaupata katika mitandao ya kijamii. Wengi sana tunajisahau kwenye mitandao ya kijamii ndo tunaonyesha tabia mbaya, tabia ambazo yani ni zile ambazo tunazo tunashindwa kujizuia, tunazitoa katika mitandao ya kijamii. Na wengine sasa wanakuwa wanashabikia mambo ya kisiasa katika mitandao ya kijamii, wanatukana marais, wanatukana viongozi wa nchi mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Na hayo ndiyo mambo ambayo mabalozi wanaangalia, tabia zako wewe ni zipi. Wewe ambaye umeenda umejielezea kwamba uko hivi na hivi na hivi, ni kweli ndio barua yako inayosomeka katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mara nyingi sana ninawaambia ndugu zangu kwamba tujaribu kuitumia hii mitandao ya kijamii kwa faida. Unapoposti kitu ambacho kinamwabuzi mtu mwingine, kitu ambacho ni kinyume cha sheria ya nchi yako katika Twitter, kwenye Facebook, kwenye TikTok, ujue kwamba kuna watu ambao wanakuangalia. Tunajisahau hapo kwamba tunavyoposti vitu ambavyo sivyo katika mitandao ya kijamii, tunafikiria ya kwamba wanaotuangalia ni jirani zetu au wanaotuangalia ni mkoa wetu, lakini kumbe mtandao wa kijamii huo ni mtandao wanaangalia watu dunia nzima. Vile vile ndio maana mabalozi nao sasa wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kwenda kuangalia, je, huyu mtu tabia zake zikoje? Wakishaona kwamba wewe unafanya mambo ambayo ni kinyume na maadili ya nchi yako, ni kinyume cha haki za binadamu, unaweza ukakosa visa. Kuposti vitu ambavyo havitakiwi kwenye jamii, kuabuse people. Ukianza kushambulia watu kwenye mitandao ya kijamii au umeposti kitu ambacho ni kinyume cha sheria au umeposti Kitu ambacho kinamdhalilisha kiongozi wako wa nchi, au ukaanza kukashifu taifa lolote ambalo liko nje ya nchi yako, pia inaweza ikakufanya wewe ukanyimwa visa. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana matarajio ya kwenda nchi za ughaibuni, anza kuwa na nidhamu katika mitandao ya kijamii. Kwa mfano, katika ubalozi wa Marekani kuna sehemu ambayo wanakuuliza jina unalotumia katika, kwanza wanauliza unatumia mitandao ipi. Kwa hiyo utatakiwa uorozeshe mitandao yako ambao unatumia, kama uko kwenye TikTok, kama uko kwenye Facebook, kama uko kwenye sijui wanaita Snapchat, kama uko uiorozeshe na unatumia jina gani katika hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna wengine tunatumia majina yetu kabisa, ile jina ambalo umelipeleka pale kwenye application zako ndio hilo hilo unalitumia kwenye mitandao ya kijamii, na halafu mambo unayoyafanya kule sio. Kuna wengine hawaulizi kama ubalozi wa Marekani kwamba unatumia mitandao ipi ya kijamii na jina gani, lakini kuna mabalozi wengine wao wanakuangalia kimya kimya, na wewe umetumia hilo hilo jina ambalo wewe umeenda umeapply, ndo umetumia hilo hilo. Kwa hiyo hapo tayari umetoa taarifa zako kule kwamba wewe ni huyu, uko hivi na hivi na hivi, lakini kwenye mitandao ya kijamii hauko hivyo. Kuposti vitu ambavyo si vizuri, vinawaabuse watu, vina kinyume cha haki za binadamu. Wengine wanatukana watu, wanatukana viongozi wa nchi, wanatukana watu bila sababu, wanawataki kwenye mitandao ya kijamii, kwenye comment, kwenye posting, unaweza ikakusababisha wewe ukanyimwa visa pasipo kujua, ukajikuta visa yako imekataliwa kwa sababu ya kufanya vitu ambavyo sivyo katika mitandao ya kijamii. Tukienda sasa, mitandao ya kijamii itakusaidia vipi wewe kupata visa? Na ndio maana mara nyingi sana hii mitandao ya kijamii kwa sisi nchi za Afrika tumeigeuza, imekuwa si vile ambavyo wao ambao wameiweka hii mitandao ya kijamii wametarajia. Sisi tumegeuza kwamba ndio jukwaa la kutukanana, ndio jukwaa la kubezana, ndio jukwaa la kufanyia mambo ya uovu, la kuibiana kwenye mitandao ya kijamii. Mtu anaweka product lakini hana hicho kitu, ana scam watu. Lakini wenzetu wameweka mitandao ya kijamii ili watu kuunganisha urafiki na kuonyesha career zao, kuonyesha professional zao kwa watu ili waweze kupata wateja wengi, kuonyesha biashara zao, kuongeza wigo wa wateja. Ndio lengo hili la mitandao ya kijamii. Labda kama wewe umeapply visa halafu huna kazi ya kufanya, umesema kwamba wewe ni mfanyabiashara na maybe biashara unazozifanya wewe hauuzi physical product, wewe unauza digital product, na umewaambia unafanya biashara kwamba mimi ninafanya biashara. Na unapofanya biashara kwa mfano ni hizi digital product, ina maana katika social media zako ni lazima utakuwa umeattach link, kwa sababu utakapouza bidhaa yako, labda una website, lazima atakwambia utauzia wapi vitu vyako. Lazima kwenye website yako pale uconnect na social media yako. Ina maana mtu akifungua pale kwenye Facebook, kwenye ile profile yako pale, lazima kunakuwa na link ile ambayo ndiyo ya biashara yako. Labda kama wewe una kitabu chako unauza hizi wanaita e-books, online books, una vitabu vyako na umewaambia kwamba ubalozi wewe una vitabu. Sasa basi hivi vitabu watakuja kuona, wataprove vipi? Ina maana tayari huyu balozi ameshaingia kwenye social media, labda ni huyu wa Marekani, umeshaorozesha social media ambazo unatumia, anaangalia pale, anaona kwenye profile yako kuna linki, akisha kliki ile linki inamuingiza kule kwenye vile vitabu vyako na anaona jinsi ambavyo unauza. Kuna sehemu kabisa za kuuzia, una payment method, kila kitu. Hapo ndio balozi anajua kweli huyu mtu ni mkweli, anafanya biashara hii, anauza vitabu.
Au labda umeambia mimi ni affiliate, mimi ni dropshipper. Lazima ile linki yako utaiatachi kwenye mitandao ya kijamii, na hapo unakuta sabalozi ndo anapata picha halisi kwamba huyu mtu ni productive, huyu mtu anaongeza thamani katika nchi yake, ana faida, anafanya vitu online. Wenzetu kufanya vitu online kwao ni vitu vya kawaida, najua kabisa huyu mtu anafanya biashara, lakini kwetu huku mtu akifanya vitu online anaonekana kwamba ni mwizi. Kwa hiyo ili uweze kutumia mitandao hii ya kijamii kupata visa, au labda wengine pia wanakosa kazi, hawajui wamekosaje, kumbe bosi yule ameingia kwenye mitandao ya kijamii amekuta vitu ambavyo ameviweka sivyo. Lazima ufanye vitu ambavyo vinaeleweka kwenye mitandao ya kijamii. Unauza digital product, weka bidhaa zako katika mitandao ya kijamii. Cha kusikitisha, kuna wengine ambao hata professional zao hawaonyeshi. Unaweza ukakuta kwa mfano kwenye TikTok unakuta mtu ni mwalimu, labda umeandika katika sehemu ya kazi kwenye visa pale umeandika kwamba wewe ni mwalimu, na yamkini labda hiyo shule labda wewe ndio mwalimu na shule yako haijasajiliwa, hukuajiliwa na mtu. Sasa balozi anapoangalia kwenye TikTok anakukuta wewe unacheza cheza, na at least umesema kwamba wewe ni mwalimu. Anapoangalia kule kwenye TikTok anakuta kweli umeposti vitu vya watoto, unafundisha watoto, umeposti zile klipu zako unazofundishia watoto. Hapa kweli huyu mtu anajua kweli huyu mtu ni mwalimu. Au umesema kwamba wewe ni mchungaji, unaenda kwenye conference Marekani, tayari umeambiwa toa social medias unazotumia, tupe majina, unatoa jina lako pale. Balozi anaangalia kweli, anakuta kuna videos umeposti za mahubiri kwenye mitandao ya kijamii. Huo ndio uhalisia ambao unatakiwa uonyeshe wewe ulivyo. Lakini wengine yale mazuri, ile nani keria yake anaificha, anaonyesha kitu ambacho sicho. Kwa hiyo hapo sasa unakuta unanyimwa visa kwa vitu ambavyo umevifanya we mwenyewe. Tuanze kufanya vitu vinavyoendana na sisi. Kama ni mwalimu, onyesha watu kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mfanyabiashara, toa linki zako, toa website zako, weka linki katika mitandao ya kijamii ili watu waone kile cha uhalisia ambacho wewe unakifanya. Kwa kumalizia hapo, usiache kusubscribe channel yangu hii na kwa ajili ya videos zangu nyingi ambazo nitaziachilia. Natoa fursa mbalimbali zinazohusiana na mambo ya safari. Natoa fursa za mialiko kama ya conference, jinsi ya kuapply conference mbalimbali. Mimi ni Jesse Vlog Swahili.